9 28 9. First Chronicles 28 verse 9. Tunazungumza kuhusu the wonders of the fear of God. The wonders of the fear of God. Hofu, maajabu ya hofu ya Mungu. Maajabu ya hofu ya Mungu. Wapendwa, nataka tufike kiwango tusilazimishwe kumtumikia Mungu. Tusilazimishwe kumpenda Mungu. Tusilazimishwe kumfuata Mungu. Lakini acha ifike level kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, kumfuata Mungu iumbike kutoka ndani ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Angalia, wakati tumekuwa watoto, kuna shule unaitaka ujoin na kuna shule wazazi wanaitaka ujoin. Sasa wakati ile choice yako imewekwa X na choice ya wazazi ikawekewa tiki, angalia kitu kinafanyika. Una uwezo wa kuamshwa mara tano, lakini hata sauti hautoi. Si kwa sababu umesinzia, unasikia, lakini kwenye wanakulazimishia moyo wako haupataki. Lakini wakati tumejoin shule ambayo ni chaguo letu, hata wazazi hawana kibarua. Wewe ndio una kibarua kwa milango ya wazazi. Unagonga, unamwambia boda nakuja saa ngapi? Anakuuliza bado masaa, unamwambia hapana, mimi niko tayari. Johnny umeoga? Anamwambia nimeoga mpaka uniform nimevaa. Kwa sababu gani? Johnny anajoin shule ambayo anaitaka. Wewe na mimi ni lazima tufike level tusitembee katika haki na utakatifu kwa sababu ya kiboko ya mchungaji, kwa sababu ya sura ya mchungaji. Hadi wengine tunasema eti oh, nimekasirika na hasira takatifu, ili watu watende jinsi Mungu anataka. My dear, my brother, my sisters, hakuna wokovu ya kuwekelewa kama mzigo. Wokovu ni hiari, na kama tutaokoka kwa hiari, tumpende Mungu kwa hiari, tumtumikie kwa hiari, hatutakuwa na manunguniko. Na mahali popote kuna manunguniko, hakuna kazi ya Bwana. Mahali hakuna kazi ya Bwana, hakuna udhihirisho wa Mungu. Mahali hakuna udhihirisho wa Mungu, hakuna miujiza ya Mungu. Mahali hakuna miujiza ya Mungu, kuna mateso, kuna mahangaiko na kuna kulalamika. Kwa sababu gani? Watu wanatumikia Bwana kwa kiboko, watu wanamfuata Bwana kwa macho makali. Lazima tutoke hapo. Acha hofu ya Mungu ituongoze kwa chochote tunachokifanya, iwe ndani ya kanisa ama nje ya kanisa. Ongozwa na hofu ya Mungu ndani ya maisha yako. Acha ifike level hauwezi tusiana, sio kwa sababu mama pasta mmetembea na yeye, ni kwa sababu Kristo anakaa ndani ya maisha yako. Acha ifike level ujiepushe na uzinzi, sio kwa sababu huyo dada ni neighbor wa mchungaji, ni kwa sababu wewe ni neighbor wa Kristo katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa tunazungumza maajabu ya hofu ya Mungu. Sikia nikwambie, unaweza kuwa mgeni, wewe ndio umealikwa na ukakuja hapa kanisani. Mimi nataka wageni mdevelop hii tabia ya wale wa mama wengine. Angalia, yule mama alipatana na Yesu katika kisima cha maji, anachota maji. Neno la Mungu linasema na Yesu akamwambia mambo yake yote. Baada ya kumwambia mambo yake yote, huyu mama akamwamini na akaona huyu ni mtumishi wa Bwana. Alifanya nini? Aliacha kibuyu hapo, akakimbia town. Akawaambia wamama wengine, kuja muone yule ambaye ameniambia mambo yangu yote. Sasa angalia, wamama walipofika wakamsikiza Yesu. Wale wamama waligeukia mama mwenzao mwenye amewaita, mwenye amewaleta, wakamwambia hata ukienda hatuna shida na wewe. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe na masikio yetu tumesikia kutoka kwake. Inamaanisha hatuhitaji uchochezi wako ili tuendelee kukaa na yeye. Hata wewe ukienda, tumesikia kutoka kwake. Uliza jirani yako, ulisikia kutoka kwa nani? Unajua leo hii niko na washangaa. Mtu akikosana na Steve anakwambia oh, hiyo kanisa acha ikae. Swali ni Steve ndiyo Mungu wa madhabahu haya? Mungu wa madhabahu haya bado hamjakosana. So hii inakuonyesha ya kwamba hofu ya Mungu haijakuwa created in us. Ndio maana tunatangatanga, ndio maana tunahangaika. Salimia jirani yako, mwambie hofu ya Mungu iumbike. Mwambie tena hofu ya Mungu iumbike katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hofu ya Mungu iumbike. Na wale ambao mnatufuata kwa mitandao, toka katika hii Ukristo ya kuchochewa chochewa. Watu nasikia eti, oh, pastor hajakuja kuniangalia nikiwa mgonjwa. Swali ni, Yesu ako na wewe? Eti oh, kwa sababu pastor hakukuja siendi kanisani. Mimi nimetuma mzee kanisa na mama kanisa wakuje kukuombea. Pastor tena wa nini? Watakatifu, I don't know ni vitu gani mko ndani. Wengine unasikia eti, oh, mimi sitaenda hiyo kanisa, hawajakuja kukunywa chai ya mtoto. Swali ni, mtoto alipika chai saa ngapi? Hata mtoto wa watu hajatembea, eti tukunywe chai ya mtoto. Yaani mimi sielewi ni vitu gani mko ndani. Eti mpaka tukuje kukufungua. Tulikufunga saa ngapi? Already umejifungua. Sisi tunataka tukufungue na tukufunge saa ngapi? Wapendwa, katika madhabahu haya sijafunga yeyote na siko tayari kufungua yeyote, sababu unafungua mwenye ulifunga na mimi siko kufunga, nitakujaje kukufungua? Basi Francis amesema kama ulijifunga mwenyewe, jifungue mwenyewe. Kuna kitu tunasema kuappreciate mzazi wakati amejifungua. Hiyo nayo inaweza fanyika. Sasa nikuulize, leo hii umeolewa Webuye na mama yako ako Mombasa na umejifungua na hana fare, si atakuja wakati atapata fare, na akiipata after 2 years utamziwia? Atakuja mwambie tu, oh, tayari mtoto anatembea, wewe tu rudi. Hapana, hajakuja kutembeza mtoto, amekuja kuangalia mjukuu wake. Na mimi Mbarikiwa sikuji kukufungua, sikuji kutembeza mtoto, na kuja kuangalia mwenye umezaa. Sasa hiyo nayo naweza kuja hata after 5 years, hata after 10 years. Sasa hii mama kusema eti tumewafunga, tokamo. Mimi sijafunga mtu, sijalaani mtu. Unanisikia? Namba 2, elewa haya mambo yatakusaidia. Namba 2, nina uwezo wa kudedicate mtoto ya mlevi mwenye hashiriki hapa, mwenye hata hajawahi sema Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi mimi nimeanguka. Mtoto ni innocent. Unamshirikishaje kwa ulevi ya baba yake? Na wakati mama amechanuka anasema mtoto wangu aombewe, na baadaye umekuja na kora without calling. Eti oh, kwa vitabu za kanisa huyu hayupo. Swali ni kama ako kwa kitabu ya Kristo utamzuia kuwa kwa kitabu ya kanisa? Jina la Bwana libarikiwe. Nina uwezo wa kudedicate mtoto ya mlevi katika madhabahu haya. Sijaanguka, bado nimesimama. So hizi vitu tokamo. Wengi wamezaa huko nje na wanakuuliza mtoto wangu anaweza ombewa aje? Usimwambie eti lazima uwe mshirika wa Grace Church. Kuwa mshirika ni uamuzi. Kuwa mshirika ni choice yake. But ana uwezo wa kukuja nikaombea mtoto wake na akarudi kwa ulevi wake. Mimi sio mimi natoa watu kwa walevi, ni Kristo anakomboa walevi. Sio mimi nakomboa washarati, ni Yesu anakomboa washarati. Kama amemchochea alete mtoto kwa madhabahu, kuna siku atamchochea ajilete mwenyewe katika haya madhabahu. Waambie habari njema, acha kuwavunja mioyo. Hata wewe hautakuwa mwepesi, lakini bado Kristo amekuvumilia. Inamaanisha ile uvumilivu wake anaweza vumilia huyo mwingine katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati tunasema hivi, unaona watu wanaanza kuangaliana, eti huyo mpasta sio wa ukweli. Wewe ukijua mimi sio wa ukweli, fata wako wa ukweli. Mimi sina shida. Bora tu sisi wote tupatane heaven. So ukienda kwa B na C na D, sisi A bado tutaambatana sisi wote kumlaki Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. So wapendwa, lazima tuelewe ukweli wa neno la Mungu. Nimeona ati oh pastor, unajua huyu kijana ako na madredi. Swali ni, dread ni dhambi? Narudia tena, kuwa na dread ni dhambi? Kuwa na dread sio dhambi, lakini kulingana na wale ambao tumewaona wakifuga dread na vituko wanafanya, wamefananishwa na waovu. Ni kama saa hii, wewe saa hii ukishika bunduki sio dhambi, lakini uishike na umevaa hivi, utaona simu zenye zitagongwa na utachukuliwa tu juujuu. Swali ni, umetenda dhambi? Hapana, But umeshika kifaa kwa wakati si sahihi. Unanisikia? Na dread sio dhambi, but wengi wamefananishwa na walevi, wamefananishwa na washarati, wamefananishwa na wakora, wamefananishwa na wavuta bangi. Sasa hiyo dread, kuna mlango inaweza ikakuziwilia wa kazi, kuna mlango wa ndoa inaweza ikauziwia. Kwa sababu gani? Ya ile mentality watu wamedevelop ya watu wenye dread. Unanisikia? Lakini pia mimi sasa nikivaa skirt nimetenda dhambi. Lakini watu wataanza kuona ni kama mimi ni mumama, si ndio? Sasa ndio maana tu ninaacha nivae zangu zenye zinanionyesha mimi ni mwanaume. So ni hiyo wapenda tu develop hofu ya Mungu ndani yetu. Sema amen. Nimebarikiwa. Jipigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Sasa hii ndio ukweli, neno la Mungu linasema tutajua ukweli na ukweli itatuweka huru. Hakuna kitu kingine. Angalia mama pastor atawapea ushuhuda. Maisani Dan alianza kumea meno ya juu. Si ndio mama? Hakuanza na ya chini. Alianza kumea meno ya juu. Ingekuwa hapa kwa Waluhya wangekwambia nini? 1 atakufa. 2 atagonjeka. 3 amelaaniwa. Sasa Maisani anajifahamu. Tena ako sober, anafanya shule vizuri, nyumbani ako sawa, hata kwa hiyo mambo mengine ako chonjo. Sasa hii vitu sijui mnaitoa wapi? Hajakufa bado anaishi. So wewe hiyo umeitoa wapi? Acha hofu ya Mungu ikutawale. Nasema hivi kwa sababu gani? Tunaingia katika msimu wa kutahiri, na wenye mnawachezea ni miongoni mwenu, wenye mnaimba ni miongoni mwenu, wenye mnasindikiza ni miongoni mwenu. Swali ni, anasema giza na nuru haiwezi kuambatana, na kama haiwezi kuambatana, wewe nitajua wewe ni nuru ama ni giza kwa kile unachokifanya. Sasa hapo naona watu wamenyamaza. Unyamaze, leo nitahubiri. Nimemwomba Mungu anipee courage ya kutotiwa courage na ameni yako. Hata usiposema amen, bado ninahubiri. Sasa unajua wamama waimbaji, wazee wenye ni wazee kanisa ndio wanakimianga na zile visu za kukatana. Ndio wanajua kutengeneza, ndio maasha ya hizi vitu. Na baadaye tumeokoka. Wapenda, uokovu inakuseparate. Uokovu inakutenga. Paulo anasema tumekuwa viumbe vipya, ya kale yameisha. Kama ya kale yameisha, acha tuonyeshe ya kwamba yalifanyaje, yaliisha. Naweza shangaa hizi mali. Tuesday moja namuona amekunja rongi imefika hapa na ingine imefika hapa na kafimbo. Eti ho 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 ho, nitakushangaa. Sasa baada ya ho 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 ho, tena Sunday uko ho ho, sasa tutajua you belong to who. Mama Samani, tutajua shwari mna belong wapi? Nyinyi ni wakina nani sasa? Salimia jirani yako mwambie badilika. So tusomee hilo andiko. Hiyo ndio kitu watu wananichukia nayo. Lakini ukinichukia kwa hiyo mimi nimefurahia. Sitaki kujua umebarikiwa sana. Jua Kristo mwenye alikuokoa. Jua Kristo mwenye alikuokoa. Yes, inasema nini mama?
First Chronicles chapter 28 verse 9.
Yes.
Neno la Mungu linasema, as for you, my son Solomon.
Neno la Mungu linasema, as for you, Sasa angalia, huyo ni David anaongea na mwanawe Suleiman. Anamwambia kwamba as for you my son Solomon. Na mimi nasema as for you my son Francis. Uelewe mambo haya. Uelewe mambo haya. Aha.
Know the God your father.
Know the God your father.
And serve him with a loyal heart.
And serve him with a loyal heart. Sikia nikwambie, anamwambia umjue Mungu baba yako na umtumikie kwa moyo mkamilifu. Serve him with a loyal heart. Juno ya kwamba wengine tumekuja hapa, yani unaomba ukiwa kwa kikundi, unaokoka ukiwa kwa kikundi, unamtumikia Bwana ukiwa kwa kikundi. Ukiwa peke yako hakuna utumishi, hakuna maombi, hakuna wokovu. Kwa sababu gani? Haujafika level ya kupita hatua ya kumtumikia Bwana kutoka ndani ya moyo wako. Lakini Lakini namba 2, haujampokea Bwana awe baba wa maisha yako. Angalia, mtoto wangu Shiro anaishi kwa bishop wangu, lakini hautampata akinisahau. Akiniona anasema daddy, daddy, na ako na bishop wangu wamesimama na yeye. Hana aibu ya kusema eti oh, mwenye ninalala kwake, ninakula kwake, ataonaje? Hiyo ni yake, but yeye ameona baba yake. Jina la Bwana libarikiwe. So ni lazima tufike level, hakuna kujali mwenye tumesimama na yeye. Tunaweza kumtukuza Bwana hata wakiwepo, kwa sababu na wao wanatukuza miungu yao, hata sisi tukiwa. Sisi tu ndio tunakuwa ashamed na Mungu wetu. Kwa sababu gani? Hatujapita level ya kumpokea kama baba maishani mwetu. But hii ndio nimekuletea leo, mpokee Yesu kuwa baba wa maisha yako, sio kwa vikundi. Acha mpokee in a lower heart. Jina la Bwana libarikiwe. Hii mambo yani ni kama umeiva kidogo, umechemshwa pande ndogo. No, amua my dear. It is the time ya kuamua. Kama wewe you belong to Grace Church Muji, iandike hata kwa ukuta. Unanisikia? Kama you belong to Jesus Christ, iandike hata kwa ukuta. Hebu angalia mimi status zangu zote. Siogopi kusema kwamba Yesu anaponya, Yesu anakomboa, sababu sina mwingine wa kupublish. Ni yeye peke yake. Lakini sasa sawa, tuendelee. Nitakwambia bado tuko na wewe.
Serve him with a loyal heart and with a willing mind.
Yes. Aha.
For the Lord searches all hearts and understands all the intent of the thoughts.
Yes.
If you seek him, he will be found by you.
Aha. Yes.
But if you forsake him, he will cast you off forever.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukwambia leo ya kwamba hofu ya Mungu ni kumwelewa Mungu personal, sio Mungu wa vikundi. Narudia tena, hofu ya Mungu ndani ya maisha ya Mkristo ni level ya kumwelewa Mungu personal, sio Mungu wa vikundi. Sababu wengi tunatembea na Mungu wa vikundi. Ili hali ambayo unapata ya kwamba Francis amekaa na mdada na wamekaa vibaya, wameleana. Na najua kwamba huyo sio mke wake. Unaona sasa? Akinusia tu pikipiki aone iko na kioo. Unaona sasa? Ametoka. Huyo ni pastor. Swali ni, mumefika level ya kuogopa mchungaji, but Mungu hamuogopi. Ni kwa sababu hajaumbika ndani yako. Haujafika level ya kuokoka binafsi. Sasa tunawaogopa wachungaji, lakini Mungu hatumuogopi. Acha nikuoneshe jambo hili. Kabla sijakuja ili Pastor Francis ama Francis atoe huyo mwanadada kwa mapaja yake, jua ya kwamba Mungu alikuwa na yeye. Lakini namba 2, mimi sina punishment ya kumpea zaidi ya Mungu wake. Namba 3, Mungu ndiyo ako wa kumsaidia yeye kuliko mimi. Sasa wa kuogopwa ni nani? Wa kuheshimiwa ni nani? Hatujasema mdharau wachungaji, lakini tunawaheshimu kwa mambo mazuri. Tukifika kwa ile ubaya tulio nayo, hatutaki wachungaji wajue, but Mungu anajua. Sasa wakati tutampokea Kristo, wewe mwenyewe binafsi, kile unachoaibika nacho mbele za watu, utaaibika nacho katika roho yako ya siri. Kwa sababu gani? Unajua ya kwamba Mungu hafurahii na matendo haya. Mungu hafurahii ninachokifanya. Inamaanisha utamwona Mungu kuwa ako na wewe, kwa sababu Wakristo kitu inatudanganya ni ya kwamba tukishaokoka Mungu hayupo, lakini Mungu ako wapi? Mbinguni. Inamaanisha kwa roho zetu hayuko, kwa mabaa hayuko, ukitukana hapa hayuko, yeye ako wapi? Mbinguni. Lakini tunapumbazwa na jambo hili ya kwamba hasikii tunayonena, hayaoni tunayoyafanya, sababu hii pazia ya anga imemuziwia. Sikia nikwambie, hiyo ni uongo ya shetani. Wakati umeokoka we na mimi, Mungu hakai mbinguni, anakaa ndani ya moyo wako. Na kama anakaa ndani ya moyo wako, kabla tendo lako kufanyika, kabla neno lako kutoka, liliumbiwa wapi? Ndani ya moyo. Inamaanisha liliumbiwa katika makao yake. Sasa ukilitengeneza analiona. Hata kabla halijatendeka yeye ameliona. Sasa wa kuangalia kuishi na yeye vizuri ni yeye kuliko mchungaji. Mimi mchungaji sijui unachokifikiria, but Mungu wako anajua.
unayoyafikiria. Sasa wa kuogopa kwa wawili ni yupi? Yesu ni Bwana. Sasa acha tupige hatua nikuonyeshe kitu. Wakati nazungumza hofu ya Mungu, nini maana ya hofu ya Mungu pastor? Ama hofu ya Mungu ni nini? Nini maana ya hofu ya Mungu? Au hofu ya Mungu ni nini? Ambayo nakuitia uwe nayo. Number 1, hofu ya Mungu ni heshima iliyo hai. Ni heshima ya Mungu iliyo hai ndani ya moyo wa Mkristo. Hofu ya Mungu ni heshima ya Mungu iliyo hai ndani ya moyo ama ndani ya maisha ya Mkristo. In other words, unatembea na hofu ya Mungu iliyo hai. Ninapenda wazee wa kitambo. Unajua tumefika level tukaanza kuwa criticize, lakini kuna kitu walikuwa wanapashu katika ulimwengu wa kiroho. Akiingia kanisani ungemwona naenda hivi, si ndio? Na akifika hata ingia kwanza kwa kiketi, anaenda kwa kona, anapiga magoti, anatengeneza na Mungu. Akimaliza anakuja na Biblia yake na anakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunaiona kama ujinga na upumbavu, but waliheshimu nyumba ya Mungu kwa njia ya kumheshimu yeye mwenyewe. But leo hatuna hofu ya Mungu iliyo hai ndani yetu, kwa njia ambayo unaweza kupata tunavaa makofia kanisani, lakini tukifika kwa watawala, huyu mzee wa Ismail anatoa na miaka yake atatoa kofia, but mbele za Mungu amevaa. In other words, umemachisha kiato na nguo ya juu na kofia ya juu, so hautaki kuharibu swaga. Unaona sasa? Sasa Mungu hatumuheshimu, but tumeheshimu mavazi. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mkutano wa siasa, ikiwa sionangi watoto wakikimbia kimbia, lakini wamama mna watoto ila hawakimbii. Sasa angalia kwa madhabahu imefika level, pastor akihubiri watoto wanamvuruta manguo. Asha akimtoa vibaya atakosana na mama, eti muache tu, huyo ni mtoto. Kama hawezi funzwa akiwa mtoto, atafunzwa lini? Wiseman ndio huyu akupee testify. Kwa kitambo haungekanyaga hii madhabahu kama wewe haujaruhusiwa na mchungaji. Lakini leo unapata watoto wanachezea hapa na tuko tu hatuongei. Sasa Mungu anaona ya kwamba tumevunja heshima yake. Heshima ya Mungu iliyo hai haipo tena maishani mwetu. Wengine unapata kwamba tuko kanisani wakati tunaomba, mwingine ana chat. Na huyo ndiye anataka Mungu ampe kazi. Swali ni, kama leo una chat na hauna kazi, ukishapata kazi? Kama leo una chat na hauna ndoa, ukishapata ndoa? Kama leo una chat na hauna mtoto, ukishazaa, wewe tutakuweza kweli? Sasa hawa ndio watu ambao wanakuja mbele za Bwana eti wanamheshimu Mungu. Swali ni, tunamheshimu kwa level gani? Wapendwa, nataka mjue Mungu wewe anasema ako karibu na sisi kuliko jinsi nguo yako umevaa iko karibu na wewe. Sio yule Mungu ambaye mnafikiria ako mbali. No, ako karibu na wewe na anataka aione heshima yake katika maisha yako. Sasa wakati nasema hofu ya Bwana ni heshima ya Mungu iliyo hai katika maisha ya mwanadamu. Inamaanisha kabla hujatenda dhambi, ile hofu ya Mungu ndani yako lazima ikupee honi ndani yako ama alamu ndani yako, ikwambia kwamba chenye unafanya si kizuri, lakini bado Roho Mtakatifu anaongea, lakini unakanyagia. Nasema we nyamaza, we haujui, mimi ndio najua. Ninaomba Mungu ya kwamba arejeshe hofu yake katika maisha yetu kama watakatifu. Still, kuna kitu mimi nimeshuhudia. Nimeshuhudia kabisa. Unajua hizi vitu tuliona ya upumbavu, hatukuona maana wote. Ingefika wakati wa Sunday, unaona mama analeta noti yenye wameweka nini? Sellotape, analeta kwa duka. Anaambia waduka unibadilishie. Anamuuliza kwa nini? Anakuambia nataka ya sadaka. Inamaanisha walifika level wakajua noti ya kiraka haiwezi enda kwa sadaka. Anataka ile noti safi. Na ukimpea mpya atacheka na kufurahia, sababu anapelekea sadaka Mungu wake noti safi. But today tunatoa chochote bila kujali heshima ya Mungu.
Tunakuja kanisani jinsi tunataka, sivyo? Nataka uone hii picha. Saa hii ukiambia huyu mama ya kwamba Monday uamkie Bungoma kuna kazi ipo, hata kama hana fea atakopa. Akikosa kukopesha saa 10 ameamuka. Ukiangalia vizuri, na mzee anaweza akamsindikiza na baiskeli akamfikisha mahali fulani na akamwambia enda kwa amani. Lakini Sunday hiyo bidii haiwezi patikana. But bidii ya kazi ipo, lakini bidii ya Mungu haiko. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu haipo. Tumevalue kazi, tumevalue vitu, tumevalue watu kuliko Mungu. Hauogopi kumwambia mchungaji, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Asema amen. Mama Kadra, siku hizi uko wapi? Pastor, tulipatwa na msiba. Huyu msiba mwenyewe hata sio shosho wa shosho yake. Anasikia ngeti palikuanga shosho. Hajui ni shosho ya nani. Lakini ameenda kumalizia Sunday tatu wapi? Huko. Wapendwa, salimia jirani yako mwambie hofu ya Mungu itengenezwe ndani yako. Hofu ya Mungu itengenezwe ndani yako. Sasa Malachi chapter 1 verse 6 kuna jambo analisema hapo. Malachi chapter 1 verse 6. Kuna jambo analisema hapo kuhusu hofu ya Mungu iliyo hai ndani ya maisha yetu. Sikwambii hii kwa sababu ninakutusi. Sikwambii hii wengine unajua tuko na hizi kasumba kanisani wakisema kitu ambacho unakifanya. Unasema eti pastor amenihubiri. Mimi ni tofauti na wale wahubiri. Kama sitahubiria wewe mama samaki, nitahubiria nani sasa? Ninahubiria wewe, lakini sikuhubirii kwa sababu ya yale unayoyafanya. Na kuhubiria kulingana na neno la Mungu, ili Mungu azungumze nasi na baadaye tufanye nini? Turekebishe. Sasa watu wamekataa hiyo, wanataka twende kanisani tuseme pokea baraka, pokea ushindi. Hiyo ushindi kama una tabia za Kristo itakupita kwa mikono, itakupita kwa mikono. Sasa angalia mtu aende kuchota maji na kibuyu imetoboka, atafikisha maji kiasi gani? Swali ni moto haijampea, moto imempea, but kile kitafika ni kidogo, sababu kibuyu yake imetoboka. Sasa wewe ukimwambia huyu ndugu wala dada, umwambie leta kibuyu tuishone ama tuitengeneze, ili unaleta maji vizuri, na akamwambia achana na mimi, achana na mimi, huwa unasema nini? Mai enda, mtajua baadaye ukitoka mtoni. Sasa usinifikishe kona ya kusema eti huyo dada nimwachia Mungu, na wakati Mungu alikuleta kwangu tena nikurudishe kwake, hautasaidika. Niruhusu nikwambie cha kukusaidia na ukikumbatie na ukiweke katika matendo. Nakwambia tena, sitaita mhubiri kutoka Nairobi eti nimwambie hawa watu wakamue kabisa. Nitakukamua mwenyewe, sababu Mungu alikuweka kwa mikono yangu. Hii mama kuleta eti watu wa Nairobi, eti unamleta unaambia eti wafunze kutoa, hawajuangi mimi nitakufunza mwenyewe. Sikudanganyi. Acha niwaambie, ni aibu kuona mtoto wako hawezi akakuamini akupe mkate. Ili mzazi kule mkate unapitia jirani. Eti unajua jirani, wewe unaongeanga na mtoto wangu vizuri, mwambie niko na haja ya mkate. Huyu mzazi alifei. Mimi siwezi tumia pasta wa Nairobi ili utoe, ili utumike. No, nitatumika mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na inajua kwamba utanisikiza, sababu Mungu amenipea neema ya kukwambia na usikie. Soma Malachi chapter 1 verse 6.
Malachi chapter 1 verse 6.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kwa Kiswahili linasema, mwana mheshimu baba yake,
Anzia kwa Kiswahili. Ehe. Mwana anamheshimu baba yake.
naye mtumishi humheshimu bwana wake.
Naye mtumishi humheshimu bwana wake.
Kama mimi ni baba.
Ngoja. Unaona hiyo Steve? Umeona mahali ameanzia? Mwana anamheshimu.
Baba.
Sasa angalia Pastor John. Unamtuma Shekina amenyamaza tu. Unamtuma Dan na amenyamaza tu. Alafu unageuka kwa Shiro. Kwa sababu wote wamekukaidi, unamwambia Shiro, niletee tu hiyo maji. Amenyamaza tu. Unajua sufuria iko kwa jiko na imeshika moto. Na maziwa imechemuka. Na unasema wakuletee maji weke wapi? Kwa maziwa. Na watu wamenyamaza. Hebu swali ni kama ni mzazi utafanya nini? So maziwa inapanda na inahitaji maji. Na wote wanakuangalia tu na wanaendelea. Sasa Mungu naye anasema wazazi wanaheshimu, sorry, watoto wanaheshimu wazazi na wafanyakazi wanaheshimu wadozi wao. Na kama mnasema mimi ni baba kwenu, heshima yangu iko wapi? Tumeagree na Mungu tupatane kanisani saa 3:30, lakini saa 5:30 nasikia kakiato. Unaona? Yaani mpaka inabidi wale wote ambao wana focus mbele watoe focus kwa mhubiri, warudi waangalie ni malaika yupi ambaye tu anakuja majestically, ama ni miujiza gani imetendeka. Wapendwa, nataka niwaambie, Mungu haangalii kwanza kile unachomtolea. Narudia tena, Mungu hatazami kwanza jinsi mnavyomuimbia. Mungu hatazami kwanza miujiza tunayoifanya kama wahubiri. Anatafuta heshima yake ndani ya moyo wako kwanza. Ingekuwa hivyo, angekubali hata sadaka ya Kaini, lakini sadaka ya Kaini aliikataa. Kwa sababu gani? Moyo wa Kaini haukukuwa mzuri, ndio kikakuwa sababu ya kukataa sadaka ya Kaini. Anasema chapter 4 verse 7 ya Genesis, anasema ukitenda mema hautakubalika. Inamaanisha shida sio sadaka, shida ni matendo ya Kaini. Na wewe Mungu anaitafuta heshima yake ndani ya maisha yako kwanza, sababu hiyo sadaka ikitolewa kwa heshima na kwa hofu ya Bwana itakubalika. Lakini kile tunachokifanya without hofu ya Bwana, bila heshima ya Bwana, hakitakubalika. Sasa tatizo ni hii, mchungaji, sielewi sadaka yenye imepata kibali na yenye haijapata kibali. So zote nawatangazia baraka, lakini baraka ikifika kwako, Mungu anasema hapana, iende pande hii. Ninasema hapana, ulinzi. Mungu anasema ulinzi hapana, iende pande hii. So mimi sijui, but chenye kitanionyesha ni ya kwamba unazidi kutoa na unakaukiwa, unazidi kutoa magumu yanakupata, unazidi kutoa magumu yanakupata. Kwa sababu gani? Ile sadaka yako ni sadaka ndiyo, lakini haina hofu ya Mungu ndani ya maisha yako. Sasa nasema watoto wanaheshimu wazazi na wafanyakazi wanaheshimu wadozi. Na baadaye sikia kitu anasema.
Neno la Mungu linasema, kama mimi ni baba, iko wapi heshima ninayostahili?
Imagine, which means still kuna heshima Mungu anastahili, ama kuna kiwango cha heshima Mungu ameseti ya kwamba heshima ikifika kiwango fulani, hiyo ndio inafaa, na kuna kiwango ya heshima ambayo haistahili. Sasa wengi tunapuuzwa ama tunadanganywa na jinsi tunavyomtumikia Bwana. My dear, unaweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini Bwana hajawahi kubali ama hajawahi pokea hata wimbo yako hata moja, kwa sababu moyo wako hauna heshima na yeye. Anasema kama mimi ni Bwana, heshima yangu iko wapi? Wapendwa, hakuna kitu kinauma mtoto ama mzazi wakati mzazi anafika level ya kuita vijana na wasichana wake awaulize, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Ukiona mtoto umefika hiyo level, mzazi anakuuliza jambo kama hilo, uelewe ya kwamba laana iko kwa mlango. Sikudanganya, laana iko kwa mlango. Mzazi aanze kudai heshima kwa watoto, uelewe ya kwamba kuna kitu ambacho ni kiovu hapo. Sasa angalia, jana kwenye tulikuwa watoto wana testify ya kwamba wengine wako na alama za waya hapa za baba, lakini bado wanamheshimu. Sasa wewe na mimi, Mungu hatatupea alama, bali tumemnyima heshima. Uone hiyo level. Kama mimi ni baba, heshima yangu iko wapi ninayo istahili? Salimia jirani yako, mwambie unamheshimu Mungu jinsi anavyostahili. Aha, tuendelee. Ehe.
Na kama mimi ni Bwana, iko wapi heshima ninayostahili?
Yes. Aha.
Asema Bwana mwenye nguvu zote.
Tuendelee.
Ni nyinyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu.
Mhm. Yes. Ehe. Ehe.
Lakini mnauliza,
Aha.
tumelidharau jina lako kwa namna gani?
Aha.
7.
Yes.
Mnatoa sadaka chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
Mhm. Aha. Yes.
Lakini nyinyi mnauliza, tumekutia unajisi kwa namna gani?
Aha. Yes.
Kwa kusema kuwa meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Mhm. Mhm. Yes.
Chapter 8.
Aha.
Wakati mletapo dhabihu za wanyama walio vipofu, je, hilo si kosa?
Yes. Aha. So ukitaka acha tuachie hapo. Sasa angalia, nataka nikuonyeshe hapa Mungu alikuwa anateta kwa heshima yake kwa sababu gani? Watu hawakumtolea namba 1 vikamilifu. Lakini namba 2 walimtolea vitu ambavyo hazistahili. Ambapo hapo chini anauliza, anawaambia hata mkasa wenu, hata mtawala wenu, sadaka zenye mnanipea hawezi akazikubali. Lakini mumeona ya kwamba mimi ndio ninazistahili. Jina la Bwana libarikiwe. So anasema mnanitolea sadaka ambazo ni vipofu. Acha nikwambie, kama hofu ya Mungu haiko ndani yako, hautajali jinsi unavyomtolea. Hautajali jinsi unavyokuja kanisani. Hautajali jinsi unavyotumika. Hautajali. Wale wanayojali utumishi wao, wale wanayojali kutoa kwao, wale wanayojali kuingia kanisani kwao, ni wale ambao wako na hofu, wako na heshima ya Mungu ndani ya maisha yao. Ndio maana angalia katika mila na desturi zetu, baba mkwe hawezi tu toa mkono hivi, eti baba mkwe. Hey, utajua kwamba that day utatoka kwa hiyo ugeni ukijua pa kwenda, si kwa kijana yake. Na baadaye unatoka pande hii unasema ati baba mkwe yambi, na bado unakumatia baba mkwe. Hey. Yaani utaona tu mama na vitenge unasema Jesus kwisha. Sasa nikuulize swali, kama una hiyo hofu yote ya baba mkwe, ukisikia tu anagonga aseme watoto wangu habari, ukiwa kwa kinyasa unakimbia kwa bedroom, unaweka kitenge na unaweka kwa juu na unakuja, baba. Sasa huyu Mungu je? Wapendwa, acha niwaambie, kuna heshima ambazo tumepea watu, tumezipea vitu, heshima tumezipeana kwa shughuli, but tumemnyang'anya Mungu heshima yake. Tumemnyang'anya Mungu heshima yake. Mimi huwa nawaambia tuko kwa msimu ya ukulima. Sikatai kulima, lakini hii kilimo ya Jumapili uiangalie vizuri. Hii kilimo ya Jumapili uiangalie vizuri. Mwingine anakuambia tu, oh pastor, sitakuja kanisani leo, ninaenda kulisha ng'ombe. Swali ni, wewe unafika level ya kuheshimu ng'ombe nilipewa na Mungu, na mwenye alikupea haumuonyeshi heshima. Wapendwa, muangalie vizuri, sababu chochote umeinua kuliko Mungu atakipiga, sababu anataka yeye aabudiwe peke yake. Anasema hata peana utukufu kwa mtu yeyote, utukufu wake hawezi akaupeana kwa yeyote. Sasa ona Steve, sasa ikifika Sunday na mimi Mbarikiwa nimesimama, na baadaye nasema wapendwa, tuombe, tumwambie Mungu atoe kila visababu zinazofanya watu wasikuje kanisani. Unaona sasa? Na baadaye tunamwambia tuitumie damu ya Yesu na jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sababu yeyote, mbinu yeyote inayozuia washirika kukuja kanisani, tunaiharibu, tunaiangamiza, tunaisambaratisha. Inamaanisha kale kang'ombe kataenda na maji ama hakataenda. Sasa kakishavunjika kaanguke kwa shimo, kameteguka, na unaona ni kama kanapumua, ni kama kanaenda. Unaona simu, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza ibada jioni upite kwangu. Iko nini? Ng'ombe yangu ilianguka kwa shimo. So bado mchungaji ndiye anarudi tena anaitakasa na mafuta ya upako. Yaani nafikiri ni mafuta ya upako, kumbe ni yale maombi umemaliza kuachilia. So please tusirudi, ni kama iko shida, Francis ataielewa. Kama askari unafikiria kwamba mwenye naiba kwa mtaa ni adui, kumbe ni mtoto wako. Na baadaye wewe ndio unasema kwamba leo nataka ijulikane, na unangoja kabisa, unamlenga risasi ya kichwa pa kwenda kuangalia kumtoa kofia, ni mtoto, inaumiza. Haya ndio mambo tuko tunapatana nayo kama wachungaji. Yenye umesema kwamba moto moto, ukienda kuangalia ni ya mshirika wako. Sasa unaangalia eti hizi nyayo za wachawi naziwekea mafuta moto, mchawi mwenyewe ni mshirika. Sasa Sunday unaona mtu anakuja eti pasta, miguu imefura uniombee, kumbe hii miguu ni ile anointing. Wapendwa, tuacha hofu ya Mungu itutawale. Hofu ya Mungu itutawale katika jina la Yesu. Sema amen. So hofu ya Mungu inamaanisha ni kuwa na heshima ya Mungu iliyo hai ndani ya maisha yako. Kuwa na heshima ya Mungu iliyo hai ndani yako. Lakini jambo la pili, hofu ya Mungu inamaanisha ni kutembea Ukiwa na mawazo haya ya kwamba tabia zako ama matendo yako ya leo yana manufaa katika maisha ya baadaye. Unatembea ukiwa na conscience hii ya kwamba matendo yangu, tabia zangu za leo zina manufaa katika maisha yangu ya baadaye. Sasa ukishajua hiyo, kuna vitu utajitenga, sio kwa sababu hautaki, ni kwa sababu umeona vitaathiri maisha ya baadaye. Kuna vitu utachukia, sio kwa sababu hauzitaki, ni kwa sababu umeona zinaathiri maisha yako ya baadaye. Hiyo ndiyo hofu ya Bwana katika maisha yako. Unajua ya kwamba Yusufu alikuwa na uwezo wa kulala na mke wa Potifa. Kwa sababu gani? Hawakukuwa na mfanyakazi mwingine kwa hiyo nyumba wa kumwangalia, lakini wakati anapiga tarubini za kiroho, anaona hicho kitendo kitazuia destiny yake ya baadaye, kitazuia heshima yake ya baadaye. Akasema liwe liwalo, utabaki na nguo, lakini mwili wangu hautaona. Hakuna pasa wake alikuwa amzuie wala mkumbushe kile alichomfunza, lakini hofu ya Bwana ilimfundisha ndani yake na ikamwambia, ukianguka hapa utakuwa umeanguka maisha ya baadaye. Na akasema kuliko nipoteze ushindi wa baadaye, heri nipoteze mke wa Potifa. Kwa sababu gani? Huyu mke sio wangu. Sasa angalia, baada ya kushinda mtihani alitolewa jela akifanyika mkubwa, alitolewa jela akipewa mtoto wa kifalme awe mtoto wake, alitoka jela akipewa magari, akipewa manyumba, akipewa kila kitu. Kwa sababu gani? Ile tabia alionyesha ilimtengenezea kesho yake. Wewe unaonyesha nini leo? Unajua watu mnangoja wachungaji kwa eti, oh, hata kijana kana kudanganya, achana. Na baadaye mwenyewe nangoja wakwambie eti, oh, hiyo dawa sio kulingana na watakatifu, achana. Lakini ukweli wa mambo si unajua. Acha hofu ya Mungu iwe created ndani yako. Nilikwambia na ninarudia, mimi sina kazi ya kukufuata na kakiboko. Mimi nimeoa, hata wewe umeoa. Nina watoto na wewe una watoto. Lakini sisi wote tumepatania hapa tukiwa tumeokoka. Tufundishane na tufanye kile ambacho tumefundishwa. Imeisha. Mama ya kukupata kwako, eti unajua nimesikia mko na makumbusho, ninakushauri usiende, si ndio? Mimi siko hapo. Eti oh, I beg you in the name of Jesus. I'm not beg you. Salvation, it is your own benefit, not my benefit. I have my own. I work hard for my salvation. Na wewe work hard for your salvation. Mimi sitaingia mbinguni niseme tio na kuomba viketi mbili kwa sababu dada Rose amefeili, ninakaa kwa yake na nikae kwa yangu. Watakwambia my dear, no. Una yako. Na yeye akiwa amefeili ni sawa. Sasa siwezi kuja eti oh, Francis, I beg you usianguke, si ndio baba? Mimi siko huko. But nitakwambia linalokufaa. Ukilifanya utapatana baraka hiyo. Ukilikataa shauri yako. Lakini huwa ninawaambia jambo hili. Hakuna matendo yako mabaya, Mama Osti, inaweza chafua Grace Church. Usiwahi jidanganya. Because the Grace Church haijajengwa kwa matendo yako. Imejengwa kwa Kristo. Inamaanisha matendo yako mabaya yataleta sifa mbaya kwako, sio sifa mbaya kwa Grace Church. Sababu sifa ya Grace Church sio ya mwanadamu, ni sifa ya Kristo. Na kwa sababu Kristo hajajichafua, bado Grace Church itasifiwa kwa sifa ya Kristo, sio sifa yako. Sasa tuelewe ya kwamba matendo tunayoyatenda yana manufaa katika uzima wa kesho, yana manufaa katika ndoa yako kesho, yana manufaa katika kazi ya mikono yako kesho. Na kama utatenda mabaya utaangamia kesho. Sasa heshima ya Bwana ndani ya maisha ya Mkristo ni kuelewa kile unachofanya leo hakiishii hapo. Anasema na matendo yenu yatawafuata. Swali ni, haya matendo yako yakikufuata, unaweza funguliwa mlango wa kazi? Haya matendo yako yakukifuata, unaweza pata ndoa? Wakuambatanishe na hii kikapu ya matendo yako, unaona ya kwamba wanaweza kupigia saluti. Unajua wengine watafunga mapua, sema toa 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 toa. Na wewe ni mama kanisa na uko kanisani. Imagine. Sasa kanisani tunakujua kama mama kanisa. But mzee anasema shetani mkubwa wa mapembe 24 ameingia. Yaani ukiingia mzee anaanza kujipanga. Anaanzia wapi, amalizie wapi? No, watakatifu.
Elewa jambo hili. Wakati tunasema hofu ya nini ni nini? Hofu ya Mungu ni roho. Hofu ya Mungu, it is a spirit. The fear of the Lord, it is a spirit. Sio vazi watakuvalisha. Ni roho lazima iwe created in your life. Ni spirit lazima iwe created in you. Angalia Isaiah 11 verse 1 na verse 2. Isaiah 11 verse 1 na verse 2. The fear of the Lord, it is a spirit. Lazima iwe created in your life. Ni roho lazima itengenezwe ndani yako. Mtu mwingine aliniuliza ni wajibu. Sasa leo nimeona ni wajibu public. Sema amen. Akaniambia, Pastor, hatuonangi watoto wako wakikimbia kimbia, eti anatoka huko anakuja kwa mama pastor. Anakaa juu yake, anarudi tena kwa pastor, anakaa kidogo na anatimua mbio. Alafu baadaye tena baada ya dakika mbili amerudi. Akaniambia, wewe ulimanage aje? Jibu ni moja tu, ni kiboko na kuambia ya kwamba hapa ni wapi? Ni kanisani. Tukiwa nyumbani ukitaka urukie kwa kichwa, sina shida na wewe. But tukifika hapa tumekuja kumwabudu Mungu. Sasa kwa hiyo Sunday school ni mlango wako na mimi hapa ni mlango wangu. Ibada ikiisha, ukitaka toa nguo zote na ukuje unihaki, mimi sina shida na wewe. Wewe ni mtoto yangu. Lakini tukiwa kwa ibada, elewa tuko patakatifu pa watakatifu. Unanisikia? Ni hiyo tu, sina nyingine. Mama anajua kashiro tulianza kukaweka viboko kakiwa bado kananyonya. Ili kasisumbue, wakikapia maziwa ya chupa kubaliana na hiyo. After service utapewa matiti mbili. Hakuna mambo ya eti kamelia sasa ukonde natoka eti basi niletee. Hakuna mambo ya kuletewa. Kaa huko. Ni masaa matatu hautakufa. Hakuna kitu kingine. Ni discipline wapendwa. So kuona unaingia kanisani na uweke simu flight mode ni discipline. Wewe umewahi ona mimi nachukua simu eti oh, enda umwambie siku. Umewahi ona? Kwa hii mada umewahi ona hii miaka yote. Francis umeniona. Nikifika na nisahau nimepiga magoti, sijaiweka flight mode, ninatoka. Naweka kwanza flight mode ndio nipige magoti tena. Sababu sitaki usumbufu nikiwa mbele za Bwana. Ni hofu ya Mungu ndani ya maisha yako. So the fear of the Lord, it is a spirit. Na hii roho ndio Mungu alinipea Steve wakati niliokoka. Kuna watu watakwambia eti oh, ukitaka kuacha pombe, kama ulikuwa unakunywa chupa 10, unaanza kwanza unatoa moja, unakunywa 9. Baada ya mwezi mmoja unakunywa 8. Baada ya mwezi wa pili unakunywa 7. Mwezi wa tatu 6. Unakuja 5, 4, 3, 2, 1, 0. Umefaulu. Acha nikwambie, hofu ya Mungu ikiumbika ndani yako, hautajua chupa inafananaje, hautajua pombe inanukiaje. That day itaondoka. Itaondoka. So ni hofu ya Mungu ndani yetu ambayo inatutenga na dhambi. Hatuna kitu kingine. Nguvu zako huwezi jitenga na dhambi, lakini ukiruhusu heshima ya Mungu itengenezwe ndani yako, inakupa uwezo wa kujua chupa na Mungu nikumbatie nani. Unasema hapana, ninakumbatia Mungu na wewe chupa jipange kivyako, na imeisha. Wale ambao mnadanganya, fika level. Uongo na Mungu ni yupi awe rafiki? Hii si kitu ya kukuja eti oh, basi niwekelee mkono. Hakuna mkono wa kuacha uongo. Narudia tena, hakuna mkono wa kuacha uongo. But kuacha uongo iko na discipline na iko na hofu ya Mungu ndani yako. Ukiweka discipline ya kutodanganya, uweke kumheshimu Mungu kuliko kudanganya, uongo imeenda. Hakuna kitu kingine. So roho ya kumheshimu Bwana ni roho. Soma Isaya 11:1-2.
Isaya 11:1-2.
So leo hatukemei pepo yenye ilikuja kwa uganga na uchawi, tunakemea kitu yenye iko ndani yetu. Ehe.
Neno la Mungu linasema, chipukizi litatokea kutoka shina la Yese, kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda.
Neno la Mungu linasema yes. Tawi litazaa tunda, ha?
Verse 2.
Yes.
Roho wa Bwana atakaa juu yake,
Roho wa Bwana atakaa juu yake.
roho wa heshima na wa ufahamu, roho ya ushauri wa uweza,
Unaona, roho wa heshima na wa ufahamu, roho ya ushauri na uweza,
roho wa maarifa na wa kumcha Bwana.
roho ya maarifa na ya kumucha Bwana. Unaona, kumucha Bwana ni spirit.
Lakini hii roho inazalishwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa kama Roho Mtakatifu amekupea uwezo wa kunena kwa lugha, atakupa hii roho ya kumheshimu Mungu. Kama amekupea uwezo wa kumtolea Bwana, ana uwezo wa kukupea hii roho ya kumheshimu Mungu. Sababu Roho Mtakatifu mwenye amekupa hekima, akakupa maarifa, akakupa roho ya nguvu na uweza kwa wale wanayotenda miujiza, atakuwa na uwezo pia ya kukupa roho ya kumheshimu Bwana. Wakati unaona wachungaji wanaanguka katika dhambi, wanaanguka katika usharati, wamepoteza roho ya kumcha Bwana, lakini roho ya miujiza wanayo, roho ya maarifa wanayo, roho ya hekima wanayo, but roho ya kumcha Bwana haipo katika maisha yao. Watakatifu, ndio maana ninakwambia leo, acha Roho Mtakatifu akujaze roho ya kumcha yeye, akujaze roho ya kumheshimu katika maisha yako. Mimi sitakuwa na wewe ukiwa nyumbani, sitakuwa na wewe ukiwa kwa hizo temptation zako, but roho ya hofu ya Bwana ikiwa pamoja nawe itakupitisha pagumu, itakupitisha jangwani, itakupitisha katika matatizo. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba macho ya Bwana yanawatazama wale walio na hofu ya Bwana, ili awaokoe na mauti, awaokoe na njaa. Ni jukumu ya kila Mkristo to access roho ya kumcha Bwana. Ni jukumu ya kila Mkristo. So usianze kukuja eti, oh pastor, unajua mimi najikazako, lakini baada ya miezi 2 tena niko furaha. Unaona? Hii ndio dawa. Hii ndio dawa. Elewa ya kwamba uokovu inatendewa kazi. Wakati unanipata ninasoma Bible, ninaomba, sio kwa sababu nimekosa cha kufanya. Ninatendea kazi my salvation. Kabisa, natendea kazi my salvation. Na wewe tendea kazi uokovu wako. Imefika kiwango Biblia umeiachia manabii. Maombi umeiachia intercessor. Sasa wewe ni sadaka. Eti sadaka initetee. Sikia nikwambie, kuna vitu zingine hazikuji kwa sadaka. Narudia tena, kuna vitu zingine hazikuji kwa sadaka. Mzazi mwenye amezaa watoto watatu ama zaidi ya hao, anajua kwa watoto ni nani ni giver, anapeananga sana. Lakini kuna mwingine ambaye wenda hatoi sana, lakini anamheshimu baba. Anamheshimu baba, lakini hatoi sana sababu hana kitu cha kutoa. Sasa angalia, wakati baba anagawa mashamba, unaweza shangaa yule mwenye anampea vitu kila siku amempa kidogo, but yule mwenye anamheshimu ndiye anajua siri zote za baba, sababu ya ile heshima ya baba ameitunza katika moyo wake. Sasa hawa wengine, unajua wakati unamheshimu baba anaweza kukwambia ya kwamba usione ninalewa, kuna sababu inafanya nilewe. Ndio ukamwambia baba sababu ni ipi? Anakwambia mama yako ananiuma kichwa hadi ninaenda kufanya nini? Kulewa. Hiyo siri mwenye anatoa sana haijui, but mwenye anamheshimu baba anaielewa. Na kwa sababu ya heshima ya baba hawezi ambia mandugu zake. Sababu ya heshima ya baba hawezi ambia madada zake, but anajua why baba analewa. Yeye anajua, but wengine hawajui. Hata wenda mama hatajua, but huyu mtoto anajua. Sasa wale ambao wametunza heshima ya Mungu ndani ya maisha yao, Mungu kuna vita anaachilia katika maisha yao, kuna vitu anawatumia, kuna level anawapeleka ambazo wengine hawawezi kuzifikia. Kwa sababu gani? Ya ile heshima wametunza katika maisha yao, heshima ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikiachia hapa nitakuwa nimekuweka sawa. Sawa, nimesikia eti hapana. Sasa ndio umesema hapana. Haya. Nini faida ya kuwa na hofu ya Mungu maishani mwako? Sababu lazima kuwa na hofu ya Mungu iwe na faida. Na faida mojawapo ya kuwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu itakupa uwezo ya kukataa dhambi na kutoka ndani ya dhambi. Narudia tena, heshima ya Mungu itakupa uwezo wa kukataa dhambi na kutoka ndani ya dhambi. Kitabu cha Kutoka chapter 20 verse 20. Exodus 20:20. Heshima ya Mungu ndani yako itakupa uwezo ya kutoka ndani ya dhambi na kujitenga na dhambi. Wale ambao tunaanguka katika dhambi mara kwa mara, si Ni moja tu, tunza heshima ya Mungu ndani ya maisha yako, itakupa uwezo ya kushinda. Wale ambao tunajikopesha fungu la 10, tunza heshima ya Mungu katika maisha yako. Tunza heshima ya Mungu. Mama Ana, umepata? Tusomee haraka. Soma, tutumia Biblia moja ya Kiswahili.
Neno la Mungu linasema, Mose akaambia watu, msiogope,
Neno la Mungu linasema, Au msiogope.
Mungu amekuja kuwajaribu ili kwamba hofu ya Mungu iwakalie,
Msiogope, Mungu amekuja kuwajaribu ili kwamba hofu ya Mungu ifanyeje? Iwakalie. Na baadaye una hofu ya Mungu maishani mwako ikikukalia, ikikaa ndani yako, inakupa nguvu ya kukataa dhambi na kujitenga na dhambi.
msitende dhambi.
Unaweza kuwa mama wala mzee, lakini dhambi inajua ya kwamba hii siyo njia yangu. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu ndani yako ipo. Wengi tunataka kushinda dhambi wakati mchungaji anatuangalia na kutukemea. Nilikwambia mimi sitakukemea. No, acha hofu ya Mungu ndani yako ikukemee. Sasa wakati tunatembea na hofu ya Bwana, sikia nikwambie, unapata mwanadada wa miaka 18 amependana na mzee ya wenyewe, ako na watoto watatu na ako na mke, na unajua vizuri, lakini wakikugusa unasikia useme eti, oh, achana na mimi, yani kuzani nini, hata mimi sintazaa. My dear, tunza hofu ya Mungu ndani yako. Hawa watoto wengine wanalia kwa ajili yako. Huyu mama anachapwa kila siku kwa ajili yako. Kisa na maana ameuliza, mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Kumbe ametoka kwa ridhia na makofi tatu moto moto. Kwa, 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 kwa. Hii machozi ni laana kwako. Sikudanganya. Hawa watoto wenye unafukuzwa shule kwa sababu wewe umenunuliwa nguo ya 7,000 ni laana kwako. Na si kwamba hujui, unajua. Na baadaye Sunday unataka ile nguo ya 7,000 wainunue, na baadaye ukuje kutukubalisha hapa ya kwamba wewe ndio kusema. My dear, tembea na hofu ya Mungu ndani yako. Kila chochote unachokipanda, nimekwambia, matendo yako leo yana manufaa kesho. Wenda leo hautaiona, but kesho utaivuna. Umeokoka wala hujaokoka, matendo hayaangalii mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka, utayavuna. Narudia, utayavuna. Unapata mzee amechemsha kofi moto moto, chwa, mama kiongea ingine inatokea baadaye kwa my dear, kuwako basi na hofu ya kwamba huyu ni mtoto ya mtu. Kuwako tu na hiyo hofu ya kwamba huyu ni mtoto ya mtu. Au kupewa tu ugonga gonge jinsi unataka. Ukisikia kwamba moto inawashawasha, kuja tukupeleke gym. Wakuonyeshe mahali unagonga ngumi 14. Unaona? Na baadaye wakupee maji moto uoge na urudi nyumbani ukiwa soba. Ni 100 tu, sio 200. Kuliko unagonga tu, yani mama akiongea kofi kwa ya meno, akirudi tena teke kwa mama na vitenge ndio huyo katikati ya watoto. Naona sema eti mimi ni mwanaume, wanaume ni simba. Ushindwe na urekei katika jina la Yesu. Hakuna wanaume kama huo. Tunza familia yako vizuri. Unajua siku hizi ndio maana wazee wanateta. Eti wazee wanateta kwa watoto. Eti wewe mama yenu akigonjeka mnakuja. Lakini mimi nikigonjeka unatuma kwa simu. Hata kwa simu hatutatuma. Sababu vituko ndio zimejaa kwa wazee. Na tuko makanisani. Wazee tuokoke na tutunze hofu ya Mungu. Mama anagonjeka na watoto wanakuja from Nairobi. Kwa sababu gani? Wakati uliwaacha ukageukia plan B, yeye ndiye aliwatunza. Sasa wewe ukigonjeka kuliko watume 2000 wanatuma 500. Wanamwambia mpeleke kwanza check up. Check up anasema piga kwanza picha tutumie. Ukipiga picha anaenda chemist Nairobi. Hii dawa ya kwanza ni ngapi? 300. Hii nyingine 200. Hii nyingine 700. Oh, ni 1200. Anatuma 1500. 200 ya boda kwenda na kurudi. So wewe unaendelea kung'ang'ana, utang'ang'ana utachoka. Wapendwa, acha niwaambie, kama wazee tukitunza familia tutalelewa vizuri. Mimi kila wakati namwambia mke wangu, sitarajii dani wangu aende Nairobi na anisahau. Sitarajii. Kwanza Nairobi ni karibu, hata kienda Amerika bado atanikumbuka. Sababu kuna the way, number one, nimetunza mama yake kwa heshima. Lakini namba 2, nimemtunza kwa heshima. So hawezi kunidharau tu hivi hivi. Sababu hakuna kitu nimefanya ili anidharau. Hata kama watamuroga ama Mwambie baba yako siku hizi ndio Freemason, bado hizo habari zitapita nyuma ya masikio, sababu kuna the way tumeleana na watoto wangu ambao hauwezi kuchochea chochote. Sema amen. Tumesoma ile andiko? Yes. Lakini so anasema hofu ya Mungu itakukalia na itawaziwia kutenda dhambi. Jambo la pili ambalo ni faida ya hofu ya Mungu katika maisha yetu. Hofu ya Mungu inaleta utukufu ya ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Hofu ya Mungu inaleta utukufu ya ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Zaburi 33, 18, 19. Hofu ya Mungu inaleta utukufu ya ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Mama, ukifika hapo tunaweza shukuru kwa haraka. Hofu ya Mungu inaleta utukufu wa Mungu, utukufu wa ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. So wapendwa, hofu ya Mungu ina faida. Wengi najua kama mnangoja mulindwe na maombi, sijui mulindwe na nini. Hofu ya Mungu pia ni ulinzi tosha katika maisha yako. Ni ulinzi tosha katika maisha yako. Hofu ya Mungu ni ulinzi tosha. Mungu alimlinda Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa na hofu yake ndani yake. Mungu alimlinda Danieli kwa sababu Danieli alikuwa na hofu ya Mungu ndani ya maisha yake. Akazuia simba asikumugusa. Kwa sababu gani? Ile hofu ya Mungu ndani ya maisha yake. Sema amen. Umepata hiyo? Soma.
Psalms 33 18 19.
Yes.
Neno la Mungu linasema, lakini macho ya Bwana
Aha. Lakini macho ya Bwana
yako kwa wale wamchao,
yako kwa wale wamchao. Unaona Steve, hii mnaweza kuwa 50 wote ni wanafunzi, lakini kwa wale wanafunzi watatu wanayemcha Bwana, kwa hiyo mtihani macho ya Bwana yatakuwa juu yao. Macho ya Bwana yatakuwa juu yao. Unaweza kuwa ndani ya ndege inaanguka, lakini kwa sababu wewe unamcha Bwana ina uwezo ya kuanguka na ukatoka ukiwa mzima, sababu macho ya Bwana yako juu yetu kwa wale ambao tunamcha Bwana. Aha, tuendelee.
kwa wale tumaini lao liko katika upendo wako usio na kikomo.
Aha. Unaona, kwa wale ambao tumaini lao liko katika upendo wa Bwana usiye na kikomo. Wengi matumaini yako kwa vyeti zetu, wengi matumaini yako kwa kazi ya mikono yetu, ambaye hatuangalii utakatifu wetu, bali tunaangalia kile tunachokiweza na kile ambacho kimetushinda. Wapendwa, acha niwaambie, kama utaweka tumaini lako ndani ya upendo wa Bwana, inamaanisha upendo wa Bwana unatupa picha hii, chenye ametenda kwa Isaka, bado kwa ile ile upendo anaweza kukitenda kwa wakati wangu leo. Sasa matumaini yetu hayako kwa watu, yako katika upendo wa Bwana, tukijua wanadamu wanaweza shindwa, lakini upendo wa Bwana hautashinda juu ya maisha yetu. Wanadamu wanaweza kututenga, lakini kwa upendo Bwana aliye nao hatatutenga katika maisha yetu. Sasa tunatengeneza hofu ya Bwana ambayo imejaa matumaini yetu katika upendo wa Bwana, tukijua kuliko nikosane na Bwana ni heri nikosane na huyu boyfriend, kuliko nipendeze boyfriend na nimchukize Bwana. Ni heri boyfriend apite, lakini Bwana abaki katika maisha yangu. Kwa sababu gani? Hata katika kifo boyfriend ataweka mchanga, atarudi kulala kwake, lakini Bwana atakuwa na wewe forever and never. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Bwana leo ya kwamba Bwana, ninadai roho ya kukuogopa ama roho ya hofu ya Mungu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana mchana wa leo, unibatize na roho ya kukuheshimu, unibatize na roho ya kukuheshimu. Nimesikia ina manufaa katika maisha yangu. Lord, in the mighty name of Jesus, nibatize na roho ya kukuheshimu katika jina la Yesu. Wapenda, tufike kiwango tukatalie kudaiwa heshima na huyu Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake katika jina la Yesu. Acha uwe na hiyo conscience ndani yako ya kurealize ya kwamba yale unayoyatenda yana manufaa kesho katika maisha yako ya baadaye. Tumwambie Bwana ya kwamba Bwana, niachilie hofu yako katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Unasema macho yako yanawatazama wale walio na hofu yako, wameweka tumaini lao katika imani yako na katika upendo wako. Kama Grace Church, my Father, tuambie hofu yako katika maisha ya vijana, Tengeneza hofu yako katika maisha ya wamama, tengeneza hofu yako katika jina la Yesu. Tumejipata tumeheshimu watu, tumejipata tumeheshimu shughuli na tumeheshimu vitu kuliko kukuheshimu wewe. Lord, in the name of Jesus, uyabadilishe maisha yetu leo, uyabadilishe maisha yetu leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ekarabashaka tayanama rikapanderebekutaria. Zungumza na Bwana, ni kwa faida yako na kizazi chako, ni kwa faida yako na familia yako. Umwambie Bwana leo, licha na mambo mengi umenipea, ninadai hofu yako katika maisha yangu. Licha na baraka nyingi umenipa, ninaidai hofu yako katika maisha yangu. Licha na kunitumia in mighty ways, my Father, I require from you the fear of the Lord in my life in the name of Jesus. Ekarabashakataya. Ninatamani watu wawili watatu wazungumze na Bwana, wazungumze na Bwana, tumwambie Daddy, hata kama tunaimba vizuri, tupe hofu yako Bwana. Tumeona wengi wakianguka katika dhambi wakiwa waimbaji wakubwa. Uimbaji haitakuzuia kutenda dhambi, kutenda muujiza haitakuzuia kuanguka katika dhambi, hata kutoa sadaka kubwa haitakuzuia kuanguka katika dhambi, hata kumpea Bwana kiwanja, hata kumjengea kanisa haitakuzuia kuanguka katika dhambi. Kile ambacho kitakuzuia ni hofu yake ndani yetu, ni hofu yake ndani yetu. Acha ikukalie leo, acha ikukalie leo, itakuzuia kutenda dhambi, itakuzuia kwenda kinyume naye katika jina la Yesu Kristo. Iachilie hofu yako katika maisha yetu Bwana. Tunahitaji kutembea na hofu yako katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, mwambie kwamba wiki hii ninatangaza amani ya Bwana katika maisha yangu na katika kila njia zangu na katika kila kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Wiki hii Bwana, tunatangaza amani katika kazi ya mikono yetu, tunatangaza amani katika jamii zetu, tunatangaza amani kwa kila njia ya mafanikio yetu katika jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako ujiombee, usiogope mwana wa Bwana, jitangazie wiki hii kile unachotaka kitendeke katika maisha yako. Mwambie Bwana, wiki hii ninatangaza amani yako katika njia zangu za kazi, ninatangaza amani yako katika njia za masomo za watoto wangu, ninatangaza amani yako katika safari zangu za kila siku katika jina la Yesu Kristo. Nilinde kupatana na waovu, nilinde na mitego katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashakatayanama yakorobokotariamandaria amanekatonda boba yakarabashakataya. Inua sauti yako, nena na Bwana, itangazie wiki hii, itangazie wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Anasema ataibariki kazi ya mikono yetu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, kazi ya mikono yangu ibarikiwe, chochote ninachokifanya kibarikiwe, nipatanishe na baraka yangu katika maisha yangu wiki hii, nipatanishe na kibali, nipatanishe na ushindi, nipatanishe na utukufu wako. Ninakataa aibu wiki hii, ninakataa fedheha wiki hii. Hakarabashakataya yakorobokotariama ekarabashakataya. Amani ya Bwana ikutangulie wiki hii, amani ya Bwana ikutangulie katika ndoa, ikutangulie katika masomo, ikutangulie katika kazi, ikutangulie katika ukulima, ikutangulie katika ufugaji, katika jina la Yesu Kristo. Ekarabashakataya yakarababababa yatotamandarabosaya ekarabashakatayanama ekarabashakatayanama. Bwana, kwa jina la Yesu tunategua kila mitego amene.
Imetegwa kinyume chetu katika maisha yetu wiki hii, tunategua kila mitego imetegwa kinyume na watoto wetu katika masomo yao wiki hii, tunategua kila mitego ambayo tumetegewa kazini kinyume chetu wiki hii, tunatuma upendo wako, tunatuma amani yako itutangulie katika kazi zetu, itutangulie katika maisha yetu. Ekarabashakatayanama yakarababababa rikatonda mandeyano rikakashekatoya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante kwa kunipa wiki ya baraka, mwambie Bwana asante kwa kunipa wiki ya utukufu, mwambie Bwana asante kwa kunipa wiki ya ushindi. Haitakuwa wiki ya kushindwa, hii ni wiki ya ushindi. Haitakuwa wiki ya machozi, hii ni wiki ya burudani, hii ni wiki ya kelele za shangwe na furaha katika jina la Yesu Kristo. Haitakuwa wiki ya musiba, itakuwa wiki ya uzima katika jina la Yesu. Haitakuwa wiki ya kunyang'anywa, itakuwa wiki ya kukusanya katika jina la Yesu. Lord, in the name of Jesus. Uinuliwe na uabudiwe. In Jesus' mighty name we pray and believe. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Nataka tusimame kwa miguu yetu niweze kukuombea. Tukiwa tumeinua mikono yetu juu, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na mimi leo nimeamini neno lako ni kweli. Kwa hiyo Bwana, ulilituma neno ili liniponye, linikomboe na linijenge. Ninadai kujengwa kupitia neno lako. Ninadai uponyaji kupitia neno lako. Ninadai ukombozi kupitia neno lako. Chochote kinachonisumbua na kusumbua maisha yangu na kusumbua familia yangu, kwa neno la Bwana hauna nafasi tena maishani mwangu. Magonjwa yoyote yanayojulikana na yasiyojulikana, yanayotumwa na yale nimetegewa, kwa neno la Bwana ninawaondoa katika mwili wangu, ninawaondoa kwa familia yangu. Hamuna jina, hamuna nafasi katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Mahali popote, iwe kwa maisha, iwe kindoa, iwe kikazi, iwe kifamilia, mahali nimebomolewa, leo hii kupitia neno la Bwana ninajengwa tena, ninajengwa tena, ninajengwa tena. Ee Yesu, wiki hii litumie neno lako linipe kila kitu ambacho ni kizuri kwa ajili yangu na uzao wangu, kwa ajili yangu na familia yangu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaweka maadui chini ya miguu yangu, hawatakuwa na nguvu juu yangu wiki hii, hawatakuwa na uweza juu ya maisha yangu wiki hii, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunitendea na kwa kunitendea na kwa kunitendea katika jina la Yesu. Ninaamini nitarudi Jumapili kuleta sadaka ya shukrani ya matendo yako makubwa ambayo umeyafanya katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Karibu sana Mzee Francis. Mungu awabariki na muwe na wiki ya baraka.